Mdogo wangu unaenda wapi?
Niko narudi nyumbani hapa mama.
Ah, unatoka shule?
Natoka.
Ah, sasa mdogo wangu soma sana kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha na ni maisha yako ya baadaye. Umenielewa? Elimu ndio kila kitu dunia ya sasa hivi, au serikali yetu hii ya sasa hivi inajali sana mtu aliyosoma, ila kwa sisi tusiosoma tunapata sana shida, tunapata sana tabu. Unaona jua lilivyokuwa kali, kwa unatakiwa usome sana. Mimi mwenyewe natamani kuwa kama wewe, lakini ndio hivyo, umri umenipita, mandevu cheche chechele na watoto. Soma sana, baadaye utakuja kuona matunda. Sasa nilichokopa mimi nakuomba, nataka niende kwa mua pale kachukue juisi. Naomba baskeli yako mara moja, maana nimezurura, najua nimechoka. Nisubiri hapa kwenye kimvuli hapa, niende pale kwa mua mara moja akachukue juisi.
Sasa kwa sababu gani blaza ungekaa mara moja kama mimi hapa, kama mdogo wako ungeenda kuchukulia juisi mara moja?
Utakuende wewe? Ah, sawa, linawezekana, lakini sasa kule mimi nataka nikakope. Yaani yule mwana nataka nikamkope. Na ndio maana nikakuomba baskeli mara moja nikimbie chop. Kifika kwa najua naongea naye kwa sababu najuana naye yule.
Sawa blaza, usichelewe basi.
Sichelewi mdogo wangu. Chapu, chapu yani dogo. Unafikiri nachelewa? Chapu.
Wewe. Hiyo baskeli unaipeleka wapi?
Ah, nenda pale kwa mua mara moja kuchukua juisi.
Ya kwako?
Mimi simekuomba. Mimi nimemuomba mara moja ni lazima baskeli yake ikachukue juisi basi namrejeshea.
Wewe mwanangu. Unamjua? Ah. Oh, umekubali kutekenyeka, si ndio? Kutekenya tekenya kwa maneno, ukakubali kutekenyeka. Nisikize nikwambie, huyu sio mtu mzuri. Huyu ni tapeli. Na wewe ulikuwa ushatapeliwa mwanangu. Mbona kichwa chako hakifanyi kazi? Usikubali kumpa mtu ambaye usiomjua. Huyu ni mwizi.
Sasa tapeli biashara yangu bwana. Mimi nina utapeli gani? Sasa mimi nimemtapeli kitu gani? Na mimi nimemuomba mara moja, mimi nimemtapeli kitu gani?
Mwizi!
Hebu shika. Acha mambo yako bwana ya ajabu ajabu. Unataka mimi niuliwe hapa mbele za watu? Wanikutia mwizi niuliwe basi. Kama mimi
Tulia basi, usishike. Tulia.
Kumbe blaza umeshanidanganya basi yangu.
Ulichokifanya sijakipenda. Ulichokifanya sijakipenda. Leo utakumzungumza baskeli ili umpe tabu. Huyu ni mtoto mdogo anahangaikia masomo yake. Wazazi wake wamejichanga mpaka wamenunua hii baskeli kwa sababu ya kumsaidia kwenda shuleni na kurudi nao nyumbani. Leo wewe unataka kumtapeli atembee na miguu. Unajua anakaa wapi huyu? Hebu toka bwana, nisikufanyie kelele za wizi, utakuua hapa sasa hizi. Toka hapa. Na wewe unisikize vizuri mwanangu. Usimwamini mtu.
Nakuelewa.
Mtu wa kumwamini ndugu yako au jamaa yako au jirani yako unaokaa naye pamoja. Huyo humjui. Sasa hivi matapeli wametambaa hapa kote, wana njia kila njia ya kufanya ili kuwatapeli watu. Ushawahi kumuona huyu kijana?
Hapana.
Sasa naomba uchukue basikeli yako, usalama umeupata. Nenda nyumbani. Usikubali akusimamishe mtu wote njiani. Sawa? Haya, nenda.